Ikiwa tayari video ya wimbo wa Dodo imefikisha views milioni 1 ndani ya siku mbili, lakini tulifahamu au nilikufahamisha jana kuhusiana na video wimbo huu hapo kuweza kushuka views mpaka 700,000, ikiwa ilifika views milioni 1 ndani ya siku moja, lakini ilishuka mpaka views 700,000 na ikaleta stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi video ya wimbo huo huko mjini YouTube inaongoza namba 1 trending, lakini pia ina views milioni 1 ndani ya siku mbili. Hizi ni views ambazo amezipata AliKiba kupitia video ya wimbo wake wa Dodo. Sasa uongozi wa AliKiba kupitia meneja wao, meneja wa Kings Music Records pamoja na meneja wa AliKiba anafahamika kama SC Lovey, ametolea ufafanuzi kuhusiana na issue hiyo hapo ya kushuka sana kwa views ambapo kulitokea siku ya jana. Amepost video clip wakiwa na IT wa Kings Music Records ambaye alifungua mpaka kwenye upande wa views zinapoji update, na ilionyesha kabisa kuna views zaidi ya milioni 1 na subscribers wakiwa ni 181,126. Lakini meneja huyu hapa wa Kings Music Records pamoja na AliKiba aliyosindikiza hiyo video clip na ujumbe huu hapa: Team Kiba na wapenzi wote wa mziki wetu na mziki wa Bongo Flava. Changamoto zipo mbalimbali na zinatokea sana, ila kama video inavyojionyesha, ukiangalia kwenye real time upande huu wetu views ni hizo na subscribers ni hao, na wanaendelea kuongezeka. Kuna watu wameripoti wanahisi labda kuna ukanjanja. Hapana, so ni views zinafanyiwa auditing na zitarudi zote and more. Msiache kuangalia na kuendelea kuenjoy. Vile vile Dodo Challenge inaendelea. So haya alikuwa ni maneno ya meneja wa AliKiba ambaye alikuja kutolea ufafanuzi kuhusiana na ile issue au ule mchongo wa views wa AliKiba kuweza kushuka kutoka milioni 1 mpaka 700,000, na hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye anatumia SC Lovey 1. Huyu ni meneja wa Kings Music Records pamoja na AliKiba, na ametolea ufafanuzi huu hapo kuhusiana na mchongo wa views za AliKiba. Sasa hivi AliKiba ana views milioni 1 ndani ya siku mbili, lakini pia yuko namba 1 on trending. Kama shabiki pia wewe umekutana na hii situation tangu jana, una nini cha kuzungumza kwa msanii wako ambao unampenda na kumfuatilia? Niachie comment yako hapo chini. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Hii ni On Trending. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, then unatana notification YouTube channel ya SamMisago, unakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Fanya hivyo sasa hivi, tufuatilie pia Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya updates zaidi.